Kwa sasa hivi naarifiwa tuungane na wanahabari wetu kutoka kaunti nyingine pia, Nyamira na Machakos, wakichangia mada hii yetu ya leo.
Na tunapozidi kuangazia masuala ya msongamano wa mawazo kati ya wanaume hapa katika kaunti hii ya Nyamira, naungana na baadhi ya wanaume katika mji huu wa Nyamira ili na watueleze, je, kwa nini aghalabu hawajitokezi na kujielezea pale ambapo wanapokumbana na changamoto mbalimbali na badala yake kujinyamazia. Na ningependa tutaanza na wewe, utaanza kwa jina alafu tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili. Kwa nini wanaume wengi hawajitokezi na kujielezea pale ambapo wanakumbana na changamoto?
Yule aliyetuita wanaume hakututakia mema, kwa sababu wamesema kwamba mwanaume ni kuumia, na kweli tumeumia. So nataka niseme kwamba ni kweli wanaume wamekuwa wakiumia na wamekufa kindani kwa sababu ya mzigo ambaye mwanaume amebeba. Ndio sababu nataka nishauri wanaume, mahali popote ulipo, ijapokuwa umepitia hali ngumu namna gani, ongea na wenzako ili ikakutoke. Wanasema sema ikakutoke, maana mzigo unapata mwanaume amebeba ni mzigo mzito. Hapa upande huu unabeba mzigo wa school fees, pande hii unabeba mzigo wa rent, pande hii kuna madeni ambayo inakufuata, pande hii kuna maisha ya kuishi na uchumi pia, kama vile kila mahali inaendelea kwenda juu, unapata kwamba wanaume tumezoea kubeba mzigo kisiri, na mwisho wake wanaume wengi wamejipata wakiwa katika shida.
Unapata wanaume wengi wanakufa kwa sababu wanakaa tu wanaangalia vile mwenzangu alisema mambo ya school fees, mambo ya madeni, mambo ya kitu ingine inatusumbua. Kwa hivyo mimi kama mwanaume ningesema ya kwamba mimi mwenyewe ninaumia kwa sababu siongei, sisemi chochote. Ukifika kwa nyumba unaitishwa hiki, ukifika mahali pengine unaitishwa hiki, unanyamaza tu, unapata unajiumiza. Kwa hivyo maoni yangu nataka kuambia wanaume wenzangu, ili changamoto lazima tuongee na wenzetu, tuwaeleze ndio tukaweze kutoka katika ndani yetu, tukaweze kuishi kama wanaume. Kwa hivyo wanaume tunaumia sana, hatuongei. Unapata hata ukitembea kwa barabara uko na stress mingi, mtu anashindwa, unachanganyikiwa, unashindwa, unafanya nini? Kwa hivyo maoni yangu ni ya kwamba ningesema ya kwamba sisi kama wanaume ikiwa tuko na changamoto tukaweze kutoa maoni kwa wenzetu ili tukaweze kusaidiwa, tukaweze kuendelea katika maisha hii yetu.
Yale ambayo yanachangia hizi challenges za wanaume kunyamaza, ya kwanza wanaona haya. Ya pili wanasuia mambo yasije yakaharibu familia yao. Kwa hivyo wanaume wengi mambo yao ni kusipa mahali kuna shida. Wakati mawazo ni magumu kwa wanaume, tuweze kuyasema wazi, tusije tukayafiche ili yaweze kutuletea shida kwa miili yetu na mafikirio yetu.
Mwanaume ndiye kichwa, na kama tunavyojua kichwa ni sehemu ya mwili ambayo iko na viungo mingi. Kwa hivyo kama mwanaume lazima uumie kwanza ndiposa uweze. Nami nataka kusema kwamba kama mwanaume inafaa useme shida yako, na ukipata hata hiyo pesa na uwe jivinjari, ujifurahishe, usiwe unateseka kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya madeni, kwa sababu ya bibi ama chochote. Jifurahishe na ambia wanaume wengine wakusaidie na hiyo mawazo ikae na mzuri. Kwa hivyo hata mimi naungana na wengine na kusema kwamba hata sisi wanaume sheria itungwe kabisa na sisi tujungwe. Hata bibi wakati mwingine anapewa hata mwezi mmoja hata miezi mbili anakuliza kama mwanaume, si mwanaume kuliza bibi kila wakati. Hiyo sheria nataka ipite.
Asante. Na hizo ndizo kauli za baadhi ya wanaume kutoka kaunti hii ya Nyamira, wengi wakisema kwamba kama wanaume wanalazimika kunyamazia pale ambapo wanapitia changamoto kwa sababu kwamba jamii imewapatia ama inawatarajia wao kuweza kupambana na kufa kiume badala ya kujieleza, wakizidi kuomba kwamba wanaume wenzao kuweza kujitokeza na kuelezea zile changamoto wanazopitia ili kujiepusha na masuala ya msongamano wa mawazo. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Huku tukijadili sababu za wanaume kutojieleza wakati wanapopitia mambo magumu. Hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tutapata fursa kuongea na wananchi watueleze maoni yao kuhusu mada ya leo.
Ni vizuri tujue hizi changamoto zenye zinafanya wanaume wawe ni wale ambao wameathirika zaidi kuliko kina mama. Moja ni ile ushupavu wamepewa na kijamii. They are supposed to be strong enough for the family, na japo wasipokosa kukua very strong ama ile ushupavu isipoonekana, anachukuliwa kama ni mwanaume mdhaifu. Kwa hivyo tunasaidia ama tunakuja leo kuambia ushupavu tu hauonekani kwa ile saa yenye unaumia, bali hata kuja hospitali kuuliza usaidizi pia ni njia moja ya ushupavu. Ya pili pia ni ile uzito ambayo amepewa na jamii. Mwanaume anapaswa kulinda familia, maybe kuitunza, kuprovide, na hii pressure sengine inakuwa ngumu juu economy sengine inakuwa ngumu. Kwa hivyo mwanaume asipoona kama hafanyi hii mambo vizuri, anasikia kwamba ni kama hafai, na pia inampelekea zile depression ama magonjwa zingine za akili. Ya mwisho maybe tukitangulia ni ile health seeking behavior. Wanaume wengi hawapendi kuja hospitali haraka. Ukiangalia kina mama wengi wanakuja hospitali haraka, lakini mwanaume kwanza anangoja ndio azidiwe, na hii kungoja sasa inafanya saa ingine aletwe hospitali kama ashaumia. Kwa
Ninataka kusema kuwa wanaume wengi ile kitu inawasumbua ni pressure kutoka kwa bibi, pressure kutoka kwa watoto, pressure kutoka kwa in-laws na pressure from the general public, kwa sababu mwanaume anategemewa sana. Kwanza unafika nyumbani kutoka kazini, unapata bibi, bibi anatarajia ama ana expect umweke maisha mazuri, ambayo ni kweli kama mwanaume unafaa kung'ang'ana, lakini ile pressure wanawake wanatuweka kwa sababu wanataka kuishi kama the other successful families ndio inatuumiza kama wanaume, because mabibi wengi watuelewi na wanataka kuishi kama familia zingine, na unapata at the end of the day hii kitu inapatia mwanaume pressure. Haya, mtoto ndio huyo, na yeye pia amefika shuleni, ameona watoto wengine wa matajiri wanaishi vizuri sana, pia na yeye akifika nyumbani anataka kuweka baba yake pressure pia waishi kama wale watoto wa matajiri. Ukiangalia pande ile ingine ya in-laws, in-laws akiona anataka kuona in-law wake anakuja na gari kubwa sana, anataka kuona in-law ako na pesa. Hiyo pia inaweka wanaume pressure sana, na vitu zingine huku nje ambapo wanaume wanatarajiwa kufanya.
Ile kitu naangalia watu wanaume hawagi wanajiamini kivyao, sababu saa zingine unajua unataka kupata kitu yako, lakini unaendea kwa pombe ama unaenda unapata makelele kwa nyumba, kisha akili yako uangi unakaa hivi unasema ah, wacha nikae hivi nifikirie kivyangu niweze kujipata nijipate kidete saa zingine. Lakini unajua unafaa ukikuwa na hiyo mind au huwezi jistahimili, unaenda tu unapiga tu ka long walk, unatembea tu polepole, unajiangalia kivyako. Si ati lazima uende uambiwe na mtu wowote ati vile unaweza kuwa we mwenyewe, unaweza kuwa tu na ile pressure yako, unakimbia tu polepole bila kuongea mambo nyingi. Asante sana.
Na hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wenyeji kutoka Machakos, ambapo wengi wao wasema wanaume wapitia mambo magumu kupitia kwa familia, kupitia kwa in-laws na pia kupitia kwa marafiki. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Nimrod Taabu, swala la afya ya akili kwa wanaume ni swala tata ambalo linazidi kuibua mdahalo mkali, na kiukweli ni swala ambalo linapaswa kupewa kipaumbele ili kuona kuwa wanaume wanaweza kuangaziwa. Lakini kikubwa ambacho kinaibuka hapa tunapotupia jicho na kuliweka swala hili kwenye mizani kuweza kulidadavua, ni mbona ni vigumu sana kwa wanaume kuzungumzia masaibu yanayowafika hususan wanapokuwa wanapitia kipindi kigumu. Tunasema na wakazi hapa, mbona ni vigumu kwa wanaume kuzungumzia changamoto zinazowakumba?
Okay, kwa majina naitwa Joseph. Jambo la kwanza, wanaume wanakosa kuzungumzia jambo gumu katika maisha yao. Kitu ya kwanza, mwanaume anapitia changamoto, kuna depression, hali ya uchumi vile hivyo iko, na pia mambo ni mingi katika mwanaume. Hakuna haki zile za zinasimamia mwanaume, hakuna maendeleo ya wanaume, hakuna, changamoto ni mingi sana kwa mtu anaitwa mwanaume, kwa sababu ukiangalia mwanaume amebeba vitu mingi sana kwa kifua, kila kitu ni yeye.
Hii inachangia msongo wa mawazo kwa wanaume.
Si mara nyingi mawazo huwa inaletwa na tatizo. Tuseme wakati mwingi mwanaume ndio kila kitu, familia ingine, vile ndugu yangu aliposema, mambo ya familia ni mwanaume ndio yani anategemewa huko. Na ukiangalia changamoto nyingi huwa wanazungumzia, wanapitia ni kwamba wengi ambao sasa tukiangalia wanaume ni hawajapewa nafasi, yani tuseme kuangalia kijinsia, hiyo jinsia ya wanaume pia ni kama imewekwa chini sana.
Hata ingawa ni wao ndio wategemezi kwa kila mahali.
Kwa sasa mimi ni mzee Metameta, ninasema ya kwamba culture ambayo tulikuta ikitutawala katika Afrika ama nchi yetu ni culture ambayo inastahili kubadilishwa, kwa sababu sisi tulifundishwa kama wanaume ni watu gumu. Sasa hiyo kufundishwa wewe ni gumu, unakuta tena kumesaliwa watu wengine naye wameacha hiyo heshima na hiyo maisha ya ukweli, wamekuwa wakatili. Sasa ukatili wao imetamba mpaka kwa wanaume. Sasa wamegeuka kuwa wanaume. Naye serikali zote zile zimekuja zimeinua akina mama sana, kuambia haki yao, haki yao, my dress my choice. Watoto wakakuja. Sasa ukakuta mwanaume hata akienda police station akiwa amepigwa na bibi anachekelewa. Sasa naomba tu mjue ya kwamba sasa ni wakati wa kubadilisha. Serikali iingilie kati jambo hilo na ugumu sana. Kuwe na training ambayo itafanya kusawasisha mambo na njia inayostahili, lakini si kucheka wanaume wanapokosewa na wanawake ama na bibi zao. Sasa inabidi sasa kama utaenda station kuchekelewa, inabidi urudi nyumbani unyamaze tu kimya, unakufa pole pole pole. Hayo ndio maoni yangu kwa leo.
Wanasema ni miundombinu iliyopo ndiyo ambayo imeweza kumtelekeza mwanaume katika jamii ya sasa tunayoishi, wakitaka ifanyiwe marekebisho makubwa kwamba mwanaume kuweza kukumbatiwa kikamilifu na kuona kuwa ni kiumbe sawa na yule wa kike, hivyo kupewa nafasi sawa, kupewa nafasi ya kusikizwa. Na haya yanajiri wakati mwezi wa afya akili inaadhimishwa, afya akili miongoni mwa wanaume inaadhimishwa. Hiyo itakuwa inatamatika leo. Niruhusu nitie kikomo.